Mimi naitwa Martin Focus Mwinuka. Maombi yangu mimi, yule mzungu alipewa, alisema yeye anataka kwa wazee, aliingia kwa wazee kuwatapeli.
Mzungu wa wapi? Mzungu nani?
Mzungu
Wa kijiji gani?
nani, kata ya Mbalache, ambaye ni Ludodolelo, aliingia kwenye shamba la kata ya Mbalache ambapo sisi kama wazazi wakadai kusema kwamba kama unataka kujaribisha ngano ya shairi lima miaka 10. Yeye aliongeza zilo 100.
Kama miaka
Kwa hiyo kutoka hapo akatuibia na ng'ombe 61. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa ambapo ni mzee Kawanga, huyo ndio alishindana wakati kipindi cha Tuitemeke. Kipindi cha Tuitemeke walisumbuana kupitia mabaraza yote mpaka wanafika Iringa, mpaka nani Dodoma, mpaka Mbeya. Alishinda kesi, hakulipa bilioni 200, hakulipa, pamoja na ng'ombe na shamba akarudishiwa. Sasa yeye kwa nini anajibadilisha? Anakuja na mambo mengine ya kwaka naye yajua yeye, na shamba lilirudi kwa wananchi. Sasa kwa nini anajibadilisha?
Leo hii imekuwaje?
Leo kwa nini yeye sasa ana hawa walio yeye alitoroka, alikimbia. Alivyokimbia, mimi nataka kusema kwa ndugu zangu wote vijiji vyote vitatu ambaye ni Kisasatu, Mbalache na Ludodolelo, ambaye ni kata ya Mbalache, wilaya ya Makete. Kwa nini hatutendewi haki?
Na umesema mwenge unakwenda huko
Na mwenge unaenda kuzindua jengo la kituo cha afya pamoja na maji tuliopewa pamoja na mambo mengineyo kwa eneo la kata ya Mbalache.
katika eneo gani?
Kwa hiyo mimi napenda kudai kusema kwamba kama ni Martin Mwinuka kutoka kijiji cha Kisasatu, na wapongeza wote ambaye wanaonikubali na ambao hawatanikubali, basi Festo Sanga kama ni aliyotusaidia mbunge wetu, na kushukuru na kushukuru na kushukuru kama shamba hilo litakuwa limerudi kwa vyovyote vile kwa wananchi. Sina la kuongea ila nimepiga magoti. Na huyu muongeaji wa habari sijajua nitalipa nini, ila tutaendelea kuwasiliana madamu nyewe wananchi mtakapokuwa mawazo yenu na mawazo na mawazo na mawazo, shamba, maji na kila kitu na mali wanachukulia kwetu. Kwa nini tuonelewe kiasi hicho? Tutalelea nini watoto?
Kuona.
Watumishi watakula nini? Kwa hiyo naomba msaada kutoka kwa nyi wakubwa, mambo hayo yote yafanyike. Nashukuru watu wa Kisasatu pamoja na kata Mbalache na Ludodolelo, naomba tushirikiane kwa pamoja ilo wazo mwenge utakavyokuwa unafika, basi tuweze kujua ni nini kitakacho kuwapokea na wageni wetu hawa, watutengenezee mambo yawe nukta.
Tambulishe jina alafu utaendelea.
Kwa majina naitwa Raymond Nicholas Mgaya, diwani wa kata ya Mbalache.
Ndio.
Mgogoro huu ulikuwa wa muda mrefu sana, takriban labda miaka tuseme hata 20 na wakati huo mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kisasatu nimeongoza miaka 20 kwa mfululizo.
Mm. Mm.
Toka hapo nimeanza udiwani mwaka juzi kwa mwaka awali.
Ndio.
Tumeusuluhisha mgogoro huu. Mgogoro wenyewe tunapishana kimpaka. Mpaka ulikuwa kule kuna ile sehemu moja inaitwa Masasa, lakini watu wa Njombe, watu wa iko halmashauri ya wilaya Njombe tulikuwa tugombana nao.
Ndio.
Hapo ulipoanza wale Wanging'ombe wataka kuingia sana Makete, wakati huo Njombe ilikuwa haijafika huko. Njombe ilikuwa imeishia sehemu moja inaitwa Masasa, Kitumbikabana hadi kuingia Mumbalo ya Tobe.
Mm.
Sasa baada ya mgogoro ule kusuluhisha, wao tukawa tumefanya mazungumzo na wakuu wa wilaya wote pande zote mbili za Wanging'ombe na Makete, lakini bado ile swali lilionekana kama ni gumu sana kutatulika na halmashauri.
Ndio.
Baadaye wakaja wakuu wetu wa idara wa vitengo, kwa mfano mkuu wa Wanging'ombe na wa Makete wakaja pale wakafanya suluhu ili kupata hitimisho ya mipaka ya awali ya huko nyuma ya miaka 73 70 na ngapi.
Mm.
Wakawaambia waende huko wakatafute kila halmashauri wakatafute ramani zao, lakini haikuweza kutatulika.
Mhm.
Baadaye lile swali lilipelekwa mkoani kama kwenye ofisi za wilaya za mkoa.
Ndio.
Lakini kama mimi diwani wa kata ya Mbalache, kwa kufikia sasa majibu niliyopewa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wangu kwamba ile kesi halmashauri ya wilaya Makete imeshinda, mpaka ule ni halali kwenda, ni mpaka halali wa Makete. Lakini bado tu ilikuwa tena nadai kwamba mpaka usogee kama unaenda Kipengere, lakini kwa sababu wamefika hitimisho ya makubaliano umebaki pale pale.
Mm. Mm.
Sehemu hiyo inaitwa Masasa.
Mm. Kwa hiyo nasema kwa hiyo sio mgogoro kati ya wananchi na mwekezaji, ni mgogoro wa kimpaka tu kati ya kijiji, vijiji na vijiji.
Kwa majibu ya mwisho, naam, nitakwenda na kwa mwekezaji.
Aha.
Hiyo nilikuwa nikizungumzia tu mpaka mwekezaji.
Okay. La mtandao hapa.
Pole.
Ya, asante. Sasa tunaweza kuendelea kwenye kwenye swala hili la mwekezaji kumekaaje?
Aha, asante sana. Yaani katika historia ya ile shamba la mwekezaji lenye ekari zaidi ya 3,000 na kitu. Hili shamba walikuja watu wa Pareto miaka ya huko nyuma, wakaomba ekari 70 kwa ajili ya majaribio.
Mm.
Walioendelea kuitumia ile shamba kwa ajili ya majaribio, Pareto kakubali. Sasa kile kipindi wazazi wetu ardhi waliona kwao kama sio dhamana sana.
Ndio.
Kwa hiyo wale wawekezaji waliendelea kujiongeza, wakajiongeza, wakajiongeza, mara wanabadilishana. Ile kampuni ilikuwa ya Pareto, baadaye ikaja kampuni ya Brothers, baadaye wamekuja kuja wengine wawekezaji tena kutoka walikuwa wanalima viazi. Sasa hizo wamebadilisha tena, wamekuja watu wa Pareto. Kwa hiyo yale maeneo baada ya kujiongeza, baadaye si serikali miaka hii kakaeje, ikaja ikachukua mashamba ya wananchi hata waliokuwa wanalima Pareto, wakasema hili eneo limeshamilikishwa na wale wawekezaji.
Mm.
Kwa hiyo likafikia karibu ekari karibu 3,000 na mia ngapi. Na baada ya masuala yale kuendelea kudai wanakata ya Mbalache kwamba ile eneo letu tunaona mmiliki bila sio halali, wao wakasema sisi tuna hati miliki ambayo hati yao inasema walimiliki miaka 99.
Ndio.
Wakati huo tukasema wananchi walihoji kwamba hiyo waliowamilikisha hiyo miaka ni akina nani? Kumbe wakati wanaanza ile kampuni ya Pareto kulikuwa na mwananchi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bartolomeo, alikuwa ni mfanyakazi wa shirika lile.
Mm.
Kwa hiyo alibushi majina ya wajumbe baadhi, akaona kama ndio waliohudhuria kwenye kikao kile. Sasa wananchi wakaendelea kutoa hoja, sisi hatujaridhika kwa sababu hii eneo inaonekana kama mmejimilikisha peke yenu, sisi kama wananchi hatukushirikishwa. Wao wakasema hapana, sisi ile eneo tumejimilikisha.
Mm.
Mpaka baadaye walikuwa mahala mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Kiwanga au Sabini Simunuka, wamesumbuana hadi mahakamani huko, kwa sababu hata mashamba yake yalivurugwa.
Ndio.
Hakuna msaada uliotokea kama serikali haikuweza kuwasaidia wananchi hawa. Mpaka sasa hayo maeneo wamejiwekea wao ni eneo ya kuchungia mang'ombe, na maeneo yale hakuna kukanyaga mtu, ukipita maeneo yale unakamatwa. Sasa cha kushangaza, kwa sababu wanasema kwamba wao wanajulikana kwenye halmashauri, wananchi wa kata hii wanufiki ni jambo lolote lile, hakuna asilimia yote inayorudi ndani ya kata hii.
Okay.
Yaani kama inaonekana kama yani sijui ardhi imemilikiwa kinamna gani, yani hata mimi nikiwa kama diwani wa kata hii, wananchi hata nikifanya mikutano yangu naona kama hawajatendewa haki. Lakini halmashauri nashangaa wanawapa maeneo na wenyewe sasa hivi mwaka huu hata wakuu wa wilaya wamekuja pale wanalima ngano huko. Unanielewa?
Ndiyo, nakuelewa. Kwa hiyo lilikuwa ni shamba ambalo au wawekezaji walichukua kwa muda mrefu, si ndio?
Ehe. Kwa muda mrefu ndio.
Mhm.
Lakini pia kulikuwa kanisa tena upande ule palikuwa na kanisa kama jimbo la Njombe.
Eh, ndio.
Nalo lilikuwa limemiliki ka eneo fulani, eneo kama la ekari kama 2,000 kama 200 hivi. Nalo wananchi wakasema kama tunataka tupate hati. Wao wanasema zile hati tunazo, na aliyekatisha na aliyewamilikisha inaonekana ni shirika la pale.
Mm.
Sasa cha msingi tunachokiona si kama wananchi wa kata hii ya Mbalache, yaani tumenyang'anywa kama kiutapeli ili eneo tumenyang'anywa kiutapeli. Tulipoendelea kufuatilia, baada ya mkuu wa wilaya huyu wa sasa wa wilaya Makete huyu bwana Sweda, Juma Sweda, akatuma tume kuja kupima yale maeneo yote kama kwenye hati yao inayosema ekari 3,000 na ngapi kama ni sahihi.
Ndio. Mm.
Ametuma timu imekuja hapa, tumezunguka nao mashamba yote, lakini majibu hatujapata mpaka leo hii.
Sawa. Ni
Hatujapata majibu mpaka leo hii. Yaani tumezunguka mashamba yale ya jimbo, tumezunguka mashamba yale ya Silverland, hakuna majibu yanayorudishwa kwa wananchi.
ndio. Mm.
Kwa maana hii ina maana kwamba sisi kama ile ardhi ya Dodoleo tumenyuma, tumeporwa kama kata hii tumeporwa kuporwa, hatunufaiki jambo lolote, wala au hii kampuni kama kampuni inashirikiana na wananchi kuhusu shughuli za maendeleo hakuna, wala za kutengeneza barabara hakuna, wala msaada wa majengo yote yale ya maendeleo ya kijiji ya jamii hakuna kushiriki. Yaani inaweza kama tumeporwa tu kienyeji tu.
Sawa diwani, nikushukuru sana kwa ushirikiano.
Asante sana mkuu.
Asante. Ingekuwa rahisi kumpata mkuu wa wilaya, lakini anaupokea mwenge, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana.
Ndiyo, tunaomba mtangazaji, tunaomba ili liwafikie kabisa kwamba watoe majibu. Pale tulikwenda kupima yale maeneo, majibu yarudi.
Hakuna shida, tutalifu.
Kama Radio Njombe, kama Radio FM hapo Njombe, tunaomba mtusaidie mtangaze hiyo hiyo hewani.
Eh. Sawa, hamna shida, tutafuatilia.
Tangaze ndugu yangu. Ndugu yangu tunaomba na wananchi wajue, watu wa Makete wajue kwamba ile eneo kweli tunalalamika.
Tutafuatilia. Sawa sawa.
Asante sana mama.
Haya, asante.
Nakushukuru.
Haya.